Uchaguzi nchini IEBC imeendelea kutoa hakikisho ya uchaguzi huru na wa haki miaka miwili unusu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Kwenye kikao cha maafisa wa tume hii mjini Mombasa, mwenyekiti mpya wa tume ya IEBC Erastus Ethekon amesema kuwa wanalenga kuondoa dukuduku zilizozingira mitambo ya uchaguzi na usajili kabla ya uchaguzi huo wa mwaka wa 2027. Francis Mtalaki anatuarifu zaidi.
Mwezi mmoja baada ya kula kiapo, tume mpya ya uchaguzi na mipaka IEBC imeanza kutekeleza vikao vya kurejesha imani ya Wakenya kwa tume hiyo. Mwenyekiti Erastus Ethekon akizamia jinamizi la kuzima dukuduku za mitambo ya uchaguzi ambayo imekuwa ikigubika tume zilizopita.
This server business, we have to find ways of demystifying it. Marjan, you were there during the last election. I am still new. I am yet to be taken to that room where there is a server. And if the keys were stolen or taken by somebody, we have to find a way to break that door so that we can all enter there and see how these things have been arranged.
Refa wa uchaguzi wa mwaka 2027 akiahidi kuwajibika na kufanya kazi kwa uwazi na kuomba ushirikiano kwa asasi mbalimbali na serikali.
If there are such concerns, if indeed they are true, for 2027, I am 100% willing to have even a what? Out a transparent server if it's there. Or you can put me in a glass room where, with all these commissioners, and then you can see those figures coming in. We have to do something.
Tume ya IEBC vilevile ipo mbioni kuandaa chaguzi ndogo mnamo Novemba 27, msururu wa matukio ya Wakenya kujisajili ukitazamiwa kuwekwa wazi. Katika azma hii, tume ya uchaguzi inawataka vijana kujitokeza kuwania viti sawa na kushiriki kipute cha mwaka 2027.
The balance between quick results, legal, and also verifiability and people accepting, because those are the things that we want to intermarry.
We have taken an oath of allegiance to God, to the people of this country, and to the Constitution. Those are the three institutions we are answerable to.
Tume hiyo imetangaza nia ya kupendekeza mageuzi ili kuhakikisha uchaguzi huru katika ngazi zote. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.